Nilikuwa sipo. Sasa nasikia yule jamaa kumbe anawafuatilia pale, wale walivyoondoka yule jamaa akagonga nyumbani kwangu, akamfungulia akaingia, akampiga mke wangu, akampiga vizuri, akaondoka zake.
Mei 26, 2023, AyoTV pamoja na MillardAyo.com iliibua taarifa hiyo ambapo ilisambaa na baada ya hapo ilipelekea viongozi mbalimbali kuweza kumtembelea nyumbani, akiwemo mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella, ambaye alisema Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliona video ile na kusikitishwa, huku akitaka hatua kali ziweze kuchukuliwa kwa yeyote atakayekuwa amehusika na jambo hilo. Lakini hatujawahi kumsikia mwanaume huyo ambaye anatuhumiwa kumpiga mwanamke huyo, ambapo AyoTV pamoja na MillardAyo.com ilimpata mwanaume huyo ambaye alikuwa akituhumiwa kumpiga Jacqueline, ambapo alizungumza kwa njia ya simu na kusema kwamba yeye hakuhusika kumpiga mwanamke huyo, bali aliyempiga ni mtu ambaye alimtaja kama mjomba wa Jacqueline.
Kilichotokea ndugu yangu, baada ya huyo mjomba kumuita mchana, huyo dada mimi nimemkuta, mimi nimemuoa ni mume wa tatu. Tayari alishaolewaga mara ya kwanza akaachika kwa vipigo hivyo hivyo. Akaolewa mara ya pili akaachika, akaachiwa watoto wawili kwa vipigo hivyo. Mimi nilimkuta na watoto watatu. Nikakaa naye kwa uvumilivu mwingi, nikazaa naye watoto wawili. Na hao watoto wawili nikikuhadisia mpaka majirani zangu pale pale mahali mimi nimekaa miaka 5 pale, huu wa 6. Toka mwaka 2018 niko pale. Sawa eh? Tuulize wale majirani pale watakwambia. Yule mama alikuwa anaacha mtoto mdogo wa miezi 8, anaenda kuruka, anaenda disco, anarudi asubuhi. Na mashahidi wapo. Si kama unaelewa eh? Nimeishi kwenye mazingira hayo na nimemvumilia. Ndugu zake wote wanajua nampenda kiasi gani yule mwanamke. Sasa mjomba mtu ilivyoshindikana hiyo mchana, kuna jamaa mwingine anatembea naye, anakaa huku kwa mrefu, anaitwa Jafet. Sasa hii tunaongea, lakini baadaye nitakutumia na evidence mpaka picha za klabu wakiwa pamoja na huyo Jafet. Unaona bwana eh? Kwa hiyo sasa baada ya kuona hilo tukio, Jafet naye alikuwa amegundua kwamba mwanamke, yani mke wangu mimi tayari ana jamaa mwingine ambaye ana wivu kuliko mimi. Sio kama umeelewa eh? Na amegundua mke wangu ana tabia kutoka kimapenzi na nani, na mjomba wake. Umeelewa eh? Alafu kuna mama mdogo ambaye ni mama mdogo wake wa kambo huyo binti, ambaye kwangu ni kama mama mkwe mdogo. Na yeye ni mdangaji tu mzuri hapo mjini. Yaani unajua wakikwambia watu hebu wahoji moja moja alafu waangalia watu type zao na shughuli zao wanazofanya, utapata picha tu. Sasa tukio lilivyokaa hivyo, kilichofanyika ni kwamba yule bwana baada ya kugundua mjomba mtu amekuja, na sio unaelewa eh? Akaanza kufuatilia. Mwanamke akakimbia, mimi nikawa naongea naye na simu, akakimbia na bodaboda akarudi nyumbani. Kurudi nyumbani na bodaboda, akamtuma bodaboda amchukue mjomba wake mahali alipo, amlete nyumbani kwangu. Akamchukua mjomba akamleta nyumbani kwangu, na nyumbani kwangu mimi na watoto wengine wa mke mwingine ambaye tulishaachana naye, wakubwa tu wako pale nyumbani, ambao wanaweza wakawa mashahidi pia ukipata nafasi wa hoji. Unaona bana? Mimi nilikuwa sipo. Sasa nasikia yule jamaa kumbe anawafuatilia pale, wale walivyoondoka yule jamaa akagonga nyumbani kwangu, akamfungulia akaingia, akampiga mke wangu, akampiga vizuri, akaondoka zake. Sasa ili kuzima skendo ikageuzwa kwamba mimi ndiye nimempiga ili yeye aonekane kwamba eti mimi nimempiga kwa kipigo hicho kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Na mimi sipo nyumbani. Mimi nimekuja nyumbani jana, nimewachukua watoto kuwapeleka kwa bibi, na nikaona ujinga sitaki hata kusikia. Shangazi yake mmoja ndo akanisia, akaniambia mwanamke anasikia maumivu pamoja na kukimbia, hao watoto wapeleke. Nimewapeleka kwa watoto jana usiku saa 4 kasoro. Kama ningelikuwa ni familia wanaonitafuta si wangeniua pale nyumbani kwao aisee.
Sasa baada ya mwanaume huyo kuzungumza na kusema kwamba Jacqueline alipigwa na mjomba wake, AyoTV pamoja na MillardAyo.com wakati ikizungumza na Jacqueline baada ya kutembelewa na mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella, Jacqueline alizungumza na kusema kwamba sio kweli taarifa hizo ambazo zilikuwa zikizungumzwa kwamba alipigwa na mjomba wake, bali aliyehusika kumpiga ni mwanaume huyo ambaye alimekuwa akiishi naye.
Yeye ndo aliyenipiga. Mwenyewe alisema kabisa kwamba kama nyinyi mmefanya hivyo na mimi nitawachafua. Kwa hiyo ni kitu aliahidi, ni amesema.
Huyo mjomba ni mtu unayejuana naye?
Mjomba wangu kabisa wa mwisho kwenye familia ya mama.
Lakini yeye huwa anakuja nyumbani kusalimia.
Yule pale kwangu huwa hatakagi hata mtu aingie. Kwa wakati napigwa watu kweli walinisikia. Mwishoni kabisa alikuja mama mmoja ambaye nyumba yake iko mbali kidogo.
Ndo akamwambia kuna nini? Akamwambia akamniingiza kwenye gari akamwambia nampeleka kwao akafie kwao.
Kwa hiyo hiyo kusema kwamba kuna jamaa mwingine aliona wivu baada ya kukutana na mjomba ni sio kweli?
Hapana. Hapana jamani, sio kweli.
Zura Leonard Kingoso Mdee, mkazi wa daraja 2 mtaa Kati. Sisi kama kina mama tumeumia sana, tumedhalilishwa sana, huu sasa na udhalilishaji. Ni kitu ambacho hakiwezi kutokea kitu kama hicho. Tunaumia na tunaomba kama serikali ingilie kati, kama serikali. Vitu ambavyo vitokea kama hivyo, hata wengine wachukuliwe hatua zaidi, na hii itakayochukuliwa iwe mfano kwa wengine watakaofanyia wake zao matukio kama hayo.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka mkoani Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.